Mpango wa Mungu kabla ya kuaga dunia ananipa furaha hii.
Yumkini kwa wengi wetu, hususan wale waliosoma Maua Seminari kati ya mwaka 1972 na 1992, hiyo ilikuwa sauti na maneno ya mwisho kutoka kwa Padre Egfrid Tonzi aliyekuwa mwalimu wetu wa masomo ya biolojia na Kiingereza. Ilikuwa Oktoba 3 mwaka 2020 tulipokusanyika kwa wingi wetu pale Maua Seminari, Jimbo Katoliki la Moshi, kuadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa seminari ya Maua. Ilikuwa ni furaha kwa wengi wetu kukutana, kuanzia wale waliosoma Maua miaka ya mwanzoni mwa 70 hadi wakati huo ambapo ibada ya maadhimisho hayo iliongozwa na Askofu Mkuu Juda Tadeusi Ruwaichi akishirikiana na maaskofu wengine waliosoma Maua Seminari, Edward Mapunda wa Jimbo Katoliki la Singida na Rogath Kimario wa Jimbo Katoliki la Same. Bila kusahau mgeni rasmi alikuwa hayati Anna Mghwira aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Pamoja naye tulishiriki na mwana Maua Seminari mwingine Profesa Adelardus Kilangi ambaye kwa wakati huo alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Furaha ya wengi wetu ilikuwa ni kumuona mwalimu wetu mpendwa Padri Egfrid Tonzi ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 94 na ndiye mwalimu pekee wa kigeni aliyekuwa bado hai aliyefanikiwa kuhudhuria jubilei hiyo. Pamoja na umri mkubwa, lakini alipopewa fursa ya kuzungumza alionyesha ujasiri ule ule na sauti ya kimamlaka aliyoitumia darasani wakati ule akitufundisha biolojia na Kiingereza, bila kusahau nginja nginja zake katika kazi za mikono, michezo na hamasa yake iliyotufanya wengi wetu kupanda mlima Kilimanjaro tukiwa vijana wadogo.
Kwa kweli siku ya leo sitasahau kamwe. Karibu ninalia machozi katika furaha. Miaka 94, nane kati yenu anafika 90? Roho Mtakatifu ananiongoza. Sema ndio. Basi halafu niliambiwa baada ya kukaa hapa miaka 20 Maua kuhama. Kwa kweli ilikuwa vigumu kwa ajili yangu.
Naam, kwa heri Father Egfrid Tonzi, hatutakuona tena katika uso wa dunia, kwani tangazo la tanzia lililotolewa na mhudumu wa provinsia ya Tanzania ya shirika la Wafransiskani wa Kapuchini limetuthibitishia kuwa umeaga dunia alfajiri Alhamisi Agosti 21 mwaka huu 2025. Kamwe hatutasahau maneno yako uliokuwa ukisema kwa sauti ya kimamlaka kila siku ya Jumatatu asubuhi ulipoingia darasani. Ulisema, "Monday morning, fresh for work." Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mimi ni mwanafunzi wako Angelo Mwaleka.